Festival kubwa zinazofanyika Dodoma, huwezi acha kuitaja USANDAWE Festival.
Mm.
Ni moja ya matamasha ambayo yameanzishwa na mwanamuziki yeye mwenyewe na yanaendelezwa na mwanamuziki yeye mwenyewe.
Okay. Mm. Mhm.
Leo tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 rasmi USANDAWE Festival 2024 bwana imezinduliwa. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilipata bahati ya kuhudhuria pale kwenye uzinduzi.
Mm. Yeah.
Nimemsikiliza pale mwanangu Smile anavyoeleza, nikaona kabisa kijana akakua. Yaani msimu wa 4 tunaenda huku kusherehekea, amekuwa.
Mm.
Lakini sasa kwa sababu tunafanya kwa ajili ya watu, kwa ajili ya Watanzania, mimi nataka kufahamu na Smile wajuze watu pia. Tamasha la USANDAWE Festival hili linafanyika mara ya ngapi? Lakini pia nini maana ya USANDAWE Festival kwa faida ya wale ambao wanaisikia labda kwa mara ya kwanza kuhusiana na USANDAWE Festival?
Mpaka sasa limefanyika kwa misimu mitatu. Tamasha hili lilifanyika 2021, likafanyika 2022, pia likafanyika 2023. Sasa tunaenda kulifanya 2024, na mategemeo ya kufanya tamasha hili tutalifanya tarehe 14 na 15 mwezi wa 9 mwaka huu. Tarehe 14 tutafanya katika kata ya Sanzawa, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Tarehe 15 pia tutafanya kata ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Tumeona kadri siku zinavyozidi kwenda tulifanye liwe bora na kubwa zaidi ili liweze kuleta maslahi kwa jamii ya watu wa Chemba, Dodoma, taifa pia kwa ujumla, lakini kwa mtu mmoja mmoja pia. Tamasha la USANDAWE Festival ni tamasha linalojihusisha na utalii wa kiutamaduni, kuelezea mila, desturi mbalimbali za jamii ya Wasandawe, lakini pia tukihusisha na ndugu zetu, majirani zetu ambao ni Warangi, Waburunge, Wagogo, Wanyaturu, tuna Wamang'ati, Wamasai, Wasukuma ambao wanapatikana katika mkoa wa Dodoma. Hawa ni majirani na ndugu zetu wengine wamehamia kuja kushirikiana na sisi kwenye jamii hizi.
Ni kitu kikubwa kweli kweli. Yaani kwa wewe ambaye unajua tafsiri ya kusupport vitu vizuri, huu ni mchongo.
Mm. Yeah. Kabisa.
Utalii wa utamaduni.
Mm.
Kiki, wengi sana hatujui utamaduni wetu.
Mm.
Yaani wengi hatujui utamaduni wa ndugu zetu wa Tanzania wenzetu.
Yeah, yaani inawezekana wako wanautambua vizuri, lakini wa huyo jirani yako, huyo mfanyakazi mwenzio, huyo mtu wa chumba chako cha pili unaujua?
Yes. Yeah, unaujua? Unaufahamu? Asante. Unaujua utamaduni wa kabila lake?
Yeah.
Wasandawe ni moja ya watu ambao zamani tulikuwa tunaambiwa babu zao walikuwa wanaishi na wanyama. Walikuwa wanawezaje kuishi na wanyama?
Mm. Mm.
Lakini leo hii hivi Msandawe akitaka kuoa, vitu gani vinazingatiwa?
Yeah.
Akitaka kutoka stage moja kwenda stage nyingine, nini kinazingatiwa?
Mm.
Bwana mwanetu amekuja na utalii wa utamaduni.
Mm.
Shout nyingi sana kwa Smaina.
Bonge moja ya kitu yani.
Bonge moja la kitu. Mwaka jana nakumbuka alifanya na alikuwa Miriam Odembo pia alikuwa amemsupport sana kwa sababu Miriam Odembo upande wa mama yake pia ni Msandawe.
Yeah.
So akaweka mabegani wakafanya jambo kubwa sana.
Ah. Yeah.
Mwaka huu pia leo limezinduliwa ndo linakwenda kufanyika. Bana Smaina, mimi nataka kufahamu kutoka kwake pia. Utofauti wa USANDAWE Festival 2024 utakuwa ni nini na nini hasa ambacho tukitegemee kipya kabisa?
USANDAWE Festival msimu huu tumekuja na kitu kinaitwa 5 star, nyota 5. Kwa misimu iliyopita, msimu wa mwaka 2021 tulifanya tamasha likiwa limehusisha ngoma za asili, timu za mpira wa miguu, lakini pia tulifanya tafrija kwa ajili ya wastaafu walimu wetu ambao walitufundisha sisi vijana ambao tumeasisi hili tamasha. Kwenye hizo nyota 5 za USANDAWE Festival 2024, na kauli mbiu ni mpaka kieleweke, yani mpaka tufanikiwe ndoto zetu, mpaka tufanikiwe malengo yetu ambayo tulikuwa tunayatarajia pale ambapo tulifikiria siku mara ya kwanza kwamba tutafanya hiki, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tumekuwa tukiota ndoto zingine kubwa kupitia hili tamasha ambalo ni la utalii wa kiutamaduni. Nyota ya kwanza kabisa tunaipeleka kwenye utalii wa kiutamaduni. Kwa maana gani? Wilaya ya Chemba tuna michoro ya miambani ambayo inapatikana sana sana katika mkoa wetu wa Dodoma, wilaya ya Chemba na Kondoa. Tunaweza tukaifanya fursa kwa watalii kutoka mataifa mbalimbali kuja kuitazama na kuweza kuingiza pesa kwa jamii husika maeneo yale ambayo michoro ile ipo. Nyota ya pili tunaipeleka kwenye sanaa na michezo. Nyota namba 3 tumeipa elimu na afya pamoja na jamii. Nyota namba 4 katika hizi nyota 5 zetu ni fursa. Nyota namba 5 tupo kwenye taifa. Tamasha letu la USANDAWE Festival tunatamani lilitambulishe taifa letu la Tanzania, yaani utalii wa kiutamaduni uende mbali zaidi.